2021, 2021 ni mwaka wa restoration. 2021.
Habari yako fundi?
Karibu sana.
Hapa ndio kwa Kimiti.
Hapa ndio Kimiti Tailors. Tunajulikana hata ukienda Gatondo kila mtu anajua hapa ni Kimiti Tailors. Na tunaudaga kila kitu fenye unataka. Unataka kupimiwa uniform eh?
Ukiniangalia hivyo, unaona mimi kama ni student?
Nilikuwa unajua wakati mwingine unaonaga mtu unaona ni uniform tu anaweza pimwa.
Mimi ni mama, nataka nguo.
Karibu.
Niliona nguo ulisonea yule mama mkubwa.
Oh, yule mwenye anaitagwa Wanyarege.
Ndio niliona.
Huyo ni mimi nilimshonea na vitu zangu zinatokaga zikuwa mzuri. Unless wewe ukuwe uko na mchezo kazini, haulipi.
Sasa nataka unipime nguo, nataka ya kuenda udhoni.
Ah, wewe ni mtu wa foot. Tutapima na foot. Kwanza hii inaitagwa forehead. Forehead lazima.
Kwani unapima huku? Kwani kuna kofia unanipima?
Oh, unajua kuna watu wengine nguo hasiingiagi kwa kichwa. Sasa juu unataka dress, lazima tupime forehead.
Hii yako.
Kwanza yako inakuja 18. 18, forehead ni 18. Hata sikupimi sana, lakini after by
Kwani unapima sigo?
hii ndio inaangalia, mtu anaangaliaga ile kitu inabanwa.
Hii yako ni
Ile kitu inabanwa, hiyo inakuja 13. Na wewe ni mfupi, hata measurement zako zinaigiana less, measurement zako zinaigiana na less than 2.
nimekuja unipime ama una Ewe nipime, wacha kwa.
Mkono naona ni birikimo.
Kwani unanitusi?
Mkono ni birikimo.
Kwani wewe ni fundi wa wapi?
Inakuja 13 minus 1. 13 minus 1. Sasa waist tunakuaga na mara mbili. Yako hata sitapima. Yako ni nyigu. Tunakuaga na nyigu na hipo. Yako ni nyigu.
He, fundi, unapimaga watu hivyo?
Urefu wa kutoka kwa magoti hadi goti, tutapima goti. Goti inaonekana uko sawa.
Kwani ni trouser ama ni dress?
Goti si ni dress. Hiyo tuweke moja, tuongezee mita 2. Hiyo iko sawa. Nguo yako utachukua by leo jioni. Nitakuwa nimekutengenezea nguo yako.
Na usinikosee.
Material hata itabaki ya kukutengenezea handkerchief.
Hapana, niko na hadi katifu hiyo, jiwekee.
Nitakuongezea kabandana kwa sababu kitambaa yako lazima itabaki. So utaongezewa kabandana na handkerchief. Hata bago naweza kutengenezea bago mzuri ya material.
Hapana, sitaki hiyo.
Kama hutaki hiyo, at least tutaweza kuweka kwa sababu ya kazi ingine. Sawa, kazi yako itakuwa ready by jioni.
Na ni pesa ngapi?
Naweza kulipisha shilingi 200.
200.
200. Hiyo itakuwa sawa. Wewe utalipishwa 200 juu hata niko na faida mingi sana. Faida niko nayo.
By jioni.
Itakuwa ready.
Na usinikosee fundi.
Ni sawa. Mafundi wazuri unajua ni wale tu wa kunywa, lakini nitakuwa nimekutengenezea by jioni.
Usiniambi, ujue ni ya kwenda udhoni kesho.
Sawa, sawa, birikimo yako itakuwa sawa.
Na usinitusi tafadhali.
Yako itakuwa sawa.
Hiyo fundi.
Kwa kweli usiwahi tusi siku kama haijaisha. Huyo customer hata kama ako na ufupi ameniangushia.
Wewe habari yako vipi?
Aya. Karibu sana, karibu mpishi. Karibu.
Mimi unaona kama mimi ni mpishi.
Najua hata umesikia sifa ya Kimiti Tailors. Naona hata leo ninapata watu na masaizi zao.
Wewe wacha story mingi kwanza, mimi nataka nguo.
Nakwambia leo nimepata mambo mengi sana. Lakini nimekuwa nikiserve customer kutoka wakati mwenye nilifungua hii duka. Lakini wewe umefuja rekodi. Umefuja rekodi.
Rekodi nimevuja na nini? Ya ukuja huku ama ya nini?
Umefuja. Hiyo mwili hata kama watu wanaenda na corona, we nadhani ungekuwa umetuacha. Hiyo mwili imekataa. Sasa wacha tufanye kazi.
Sasa mambo ya corona na mimi nimekujia wapi? Nimekuletea kazi.
Wacha tufanye kazi. Unajua sio vizuri kukasirisha customer. Na sasa juu umekuja, nataka tupime measurement zako. Wewe hata huwezi pimwa na futi ya kawaida. Wewe futi sio ya kawaida. Tutapima na hii kaba.
Mbona utumie hii na uko na futi?
Uko na bahati kwa sababu hii inapimaga wale watu wako na body normal. Hii yako imekataa.
Kwani hii yangu ni abnormal ama ni nini?
Hata sio obese, hata sio obesity. Hii imekataa. Sasa unataka kupimwa suti ama unataka kupimwa nini? Juu naona nikipima trouser inaweza toka ikiwa kinyasa.
Jua unajipea story mingi, unaona kama mimi naweza vaa nini?
Pengine ni suti ama nguo za kupika, zile za watu wa kupika. Katroli, kanaitagwa katroli ama kanaitagwa karidi kale kakuweka hapa mbele. Ka apron, wewe naona kama ni apron unataka ya kupika.
Na hii fundi yako ulijifunzia wapi?
Wacha nikwambie customer, kila mtu anajua kutoka Gatondo kupata hivyo, hata hii Kiambu yote hakuna mtu hajui Kemiti Tailors and Construction of Material Ready Made. Tunakuwaga wale watu tunakutengenezaga nguo mzuri.
Hebu fanya hivi, hebu nipime kwanza.
Ndio maana nimesema sio lazima nikupime na hii futi ya kawaida. Wewe utatumia kaba iko na nini, iko na vikudo.
Na hii utajua aje mahali umepima?
Nitajua kwa sababu hii kikudo ni ile ya abnormal. Hii ni mita 1 alafu inaongezewa 3 juu. Sasa wewe
Hii ni mita. Hii ndio unasema mita 1 hii.
inchi 1 ya nguo ya kupima nguo alafu tunaongeza 3. Sasa lazima tuanze na kupima, na nimekwambia measurement yako haiwezi kupimwa na futi ya kawaida. Nitatumia hizi vikudo. Sasa tunaanzia na kupima kichwa.
Kwani kichwa, trouser navaa kwa kichwa ama?
Haupimi kwa kichwa, lakini mimi ni kuna vile na kila fundi anakuaga tofauti sana, na ndio unaona nguo zangu hata ukiangalia unaona iko na utofauti na zingine. Wacha tuanzie na kupima kichwa. Kichwa hii naona ni nobu 3, vikudo 3, hii ni 128. Kichwa 128. Kichwa 128. Lakini kichwa nomo inakuaga 100. Wacha tu multiply na 3 ndio nguo iingie. Sasa tutaenda kwa goosebumps. Goosebumps hapa kwa goosebumps naona inakuja 450. 450. Ya mtu wa kawaida inakuaga 150.
Na hii utajua aje mahali unapima?
Unaona? Mimi ninajua, ninaangalia. By the way, hata ukiona nikiangalia hivi ninajua venye napima. Wacha sasa tupime waist. Ya huyo mwingine ilikuwa nyigu, lakini yako itakuwa hipo. Hii hata sitapima. Yako ni hipo. Waist ni hipo. Hata tukipima utaona itakuja ya nomo kawaida, mtu wa kawaida inakujaga 39. Lakini hii yako wacha tuangalie.
Mwambie wacha madharau.
Kwani waist inakuanga hapa?
Tutaangalia hii.
Hii ni waist unapima ama?
Oh, hii imekujia 345, 345 kutoka kwa 28. 345 kutoka kwa 28. Unaona? Sasa mimi ndiye nakuambia. Huku kwingine hata sitapima. Trouser yako kama waist ni hipo, trouser najua itakuja 139. Juu nikipima nitakutengenezea kinyasa 139. Sasa ninataka wewe mwenyewe ujisemee. Juu mimi naona nguo yako nitashona na wiki mbili.
Wiki mbili.
Wiki mbili. 2 weeks.
Wiki mbili kwa nini? Kwani unashona nguo ya kampuni ama unashona ya nini?
Sio hati ninashona nguo ya kampuni. Si ni ule wakati uliingia hapa nilikwambia umefuja rekodi. Sijawahi pima mtu hata by the way, hata niko na pahali ninatengenezea watu viatu na hapa chini. Wewe ni viatu huwe unapimwa pia. Ni namba 40 hata viatu.
Mimi sijakuuliza mambo ya viatu, nataka nguo.
Sasa lazima hata kwanza kabla hatujaendelea nikwambie mambo ya material. Material yenye tuko nayo hii ni ya mtu nomo. Hii yenye unaona hapa ni ya mtu nomo. Wewe ni ya mtu nomo.
Unasema hii ni ya mtu nomo. Unaona kama mimi ni wazimu?
Sasa wewe tutaongezea material yako mita 15. Tutaongezea mita 15 ndio itoshe. Otherwise nikitumia hii ya mtu wa kawaida na hii measurement utapata hata wakati mwingine unanyokwa kwa shingo.
Mtu wa kawaida ni kusema aje?
Sasa juu sitaki tukosane na wewe na mimi ndio nafanya kazi yangu, wacha nifanye kazi yangu vizuri. Sasa hiyo ingine ni malipo. Malipo. Mtu wa kawaida kama ile nyigu ilikuwa imekuja hapa, nimemlipisha 250. Sasa wewe utalipa 1300. Hata nitaongezea 50 ya masikio, kwa sababu hata hii mkono sio kama ule mwenye ninaongezeaga watu bago. Wewe
Na wewe fundi, wewe uko na madharau sana wewe.
sio madharau, mimi nafanya kazi kulingana na size ya mtu.
Fiti ya masikio inaongezewa ya nini?
50 ya masikio naongezea kwa sababu kuna watu wengine unaona ile kitu ya shingo lazima niongezee inchi zingine. Sasa hiyo ni kazi utakuwa unaniongezea.
Wewe
Sio madharau, customer wacha kuenda.
Pesa ndo ulete pesa.
Hatujamalizana. Lakini sasa watu lazima wakuwe wanaelewa body size zao. Sitakataa kufanya kazi kwa sababu umekuja hapa na umekula sana. Hiyo ni shida yako.